Jesus Christ. Anyway, we listen.
I don't judge.
Unajua cha muhimu ni anajisimamia saa hii.
Lakini mimi na judge.
We listen. Bruchi, we listen.
But you don't judge.
So the other day, after mumeenda kuriot, so our brother Wiki alitoka mbio ati amepigwa risasi. Wiki, si risasi ulipigwa.
Ngoja.
Hiyo jiwe ni mimi nilirusha.
Don't judge.
We listen.
But you don't judge.
Aya. So the other day, sikumbuki kumbuka manzi yako akicomplain juu ya infection.
Buda.
We listen. Kuna pia blessing. Kuna pia blessing inakujanga ukiiba simu.
Ukiba?
Ukiiba simu ufungue hapo upate alikuwa ameweka karwabi.
Jamaa sema ngoja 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 relax kwanza.
So, hear me out, hear me out. Yeah.
Director, hebu niangalie kama hiyo gasi iko.
Buda, kuna blessing ila kama okay, of course sijafanya pia iba lakini
Hear me out. Listen, listen, listen. Okay, listen. Assuming mimi ni mwizi alafu nimeiba simu.
atuassume wewe ni mwizi.
Eka hisi kwa mfuko.
Okay.
Yeah.
Hey bro, hakuna evidence gani? Kwanza nikuja kuona ati ukipata mtu mnono amepotea, usimpe the right direction, wacha apige zoezi. Wacha endelee tu kuzunguka zunguka.
Lakini ukianza kwani wasio wao wana stress yenye inaweza wafanya wakonde
Lakini wewe hizo ati
ama si mtu akae tu njaa basi.
Lakini kucheat na mtu mnono, as in kucheat outside mtu mnono usikie ni kama umecheat na watu wengi. Mse, wewe ni ushakuwa malaya.
Si ndio hizo ninaona hizo memes ati wewe mchague tu sasa nitanona aje na usiku moja.
What
Lakini swali tutapenya lini?
Fanya lazima, fanya lazima.
Anyhow, yo yo yo.
Fanya lazima.
What up, what up, what up? Welcome back to another episode of the Icon Podcast. I'm your host, Idol and Icon. I go by Karon Viking.
The good, the bad, and definitely not the ugly.
The ugly, very much the ugly, very much the ugly.
Kama ugly boy. I go by El Wiki, aka Big Man, kwa Savage.
Yo yo yo.
Kijana mweusi, kijana mtolo.
Ai, marada, mnafika kwangu hadi mshakuwa comfortable man. Hadi mniambie mnakuja.
Sasa juu ni kwako tutakugojea hapa hadi saa ngapi?
Nini?
Ni nini hizi?
Eh, marada mama.
Ni nini hizi unakuja ukikunywa msee?
Eh.
Sema.
Inakaa mkojo ya punda.
Ah, no, mmenipiga intro. Mmenipiga intro. Ni introduce.
Hizi ni manzi yako. Na kuintroduce kana Naishia bwana.
Najua unataka kuniintroduce. Mimi ndio guest.
Ingesema.
So guys, it's been a minute bwana.
It's been more than a minute.
Unajua mko mmenimiss.
It's been more than a minute.
Eh? Sikiza venye niko na maid afu nasema it's been a minute. Ndoruchi hapa hivi bana, episode
9, 8,
Episode 10.
9.
8.
Yani tuko single digits na bado hamjui mnako wa
9. Tuko episode 9, tuko episode 9 mazee.
Msikonge hivyo, msikonge hivyo.
tunakuanga wajinga kweli.
Msikonge hivyo.
Tutaanza na kwa apologize kwa mafans bana. Najua tumekawisha hii episode bana.
Mazee mmetumiss jo. Huh?
Some shit went down.
Tumepotea town, hii town tumepotea.
Mazee, turecord episode 9.
Lakini mimi mnaweza understand. Kumekuwa na giza giza sana so
It's all sunshine and rainbows.
Imekuwa ngumu kukutafuta kukupata.
kulipata na ni ngumu man.
Yeah. Najua sasa turecord episode, hii episode tulikuwa tumerecord then tukapea director and nayo akaibiwa. So wewe mwenye uliiba simu ya director bana, kulikuwa na flash man. Ni nini hiyo ulifanya?
Sikia aliibiwa tools, aliibiwa hadi lapi imeenda. Everything.
Cheki. Unajua unaibiwa, alafu nafika direction tuna sasa hata una haja na hizo nini, hauna haja na simu, hauna haja na kitu yote.
Bana.
Inabidi mwanza cheki mazee. Mimi nataka tu ile footage jo.
Lakini naona kuna
Mimi sawa pia.
Ay, footage tena, cha muhimu si ni uhai ama?
kuibiwa. Hiyo nayo ni kweli by the way, okay.
Cha muhimu ni bora amekuachia maisha yako.
Lakini acha nikwambie,
Bora uhai, bora uhai.
Lakini on second thought, hata hawangekuachia uhai juu design watu wanateseka huku na hii uchumi wa huu mzee. Wange
Ndio kusema nini?
wewe umejam,
ni sawa tu, wacha tu.
Kuja waje kusema nini?
unateseka ji. Uko mbaya, hauko ona hata kidogo.
Huyu jamaa ako hivi.
Lakini acha nikwambie, naona kuibua simu inakuwa so traumatic.
Kwa boy ama kwa demu? Unajua zinakuwa different.
Achana na dem kwanza. Hebu ni kuna okay, kuna huyu jamaa shefa ni hivyo tulikuwa naye kwa gari. Then unaona venye tuko kwa mat. Then akatoa, alikuwa amekaa kwa kioo ya dirisha, tulikuwa ghetto. Then this guy anatoa menje, alikuwa anasoma paybill. Unajua paybill ilikuwa imewekwa kwa manganya, paybill ilikuwa imewekwa huku hivi kwa mat that is. So mazee Mwero ako hapo hivyo, ako watu anaweka paybill man, donda ako wewe wapi message yako bwana man, menje ikachukuliwa bana.
Ako hivi. Ah, hizi Saturday.
Lakini kuibiwa pia, wewe kuibiwa.
Tadu nini man?
Sasa unajua mimi shida yangu iko menje imechukuliwa.
Aha.
Kitu cha kwanza simu card yenye unalipa nayo iko hapo ndani imeenda. Nikamwambia aje mimi kama rafiki mzuri neighbor, enda ureplace. Unajua niambia aje ID iko kwa cover.
Lakini kuna Kuna pia blessing.
Sasa hapo una replace ID kwanza ama simu?
Kuna pia blessing inakujanga ukiiba simu.
Ukiiba?
Ukiiba simu ufungue hapo upate alikuwa ameweka karuabi.
Ngoja, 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 relax kwanza.
So, hear me out, hear me out.
Hebu niangalie kama hiyo gasi iko.
Buda, kuna blessing ila kama okay.
Hear me out. Listen, listen, listen. Okay, listen. Assuming mimi ni mwizi alafu nimeiba simu.
Atu assume wewe ni mwizi.
Hey, bro, hakuna
Endelea tu.
Wewe ni mtu unaweza jitoka. Unataka unajitoka, unajifichia simu.
Endelea, tumeassume.
Kwendeni huko maumbwa nyinyi nawachukia maumbwa.
Ai, kwanza sitapenda.
Ati kuna utamu inakuja na wizi wewe mtu.
Ukiangalia hivi upate ruabe ama upate dhao. Ai, blessings in disguise.
Lakini si kila kitu kwa tuna blessing.
Blessings in disguise. Sasa nauza simu na dhao
Kuna vitu hazina baraka.
Gani kama gani?
juu.
Ai, kuna vitu.
Kaga,
Mnaamini kitu tunaambia mtoto ni baraka, nyinyi mnaamini.
Gani mtoto ni baraka?
Ati anakuja na sahani yake. Ai,
Wewe ngoja hivi.
Unajua sasa ukizaa twins anakuja na sahani mbili.
Ni sahani gani tunaongelea?
Ai, si ni ukweli.
Lakini au lakini
Shida yangu kila kila
Ngoja sasa, kama mtoto mmoja ni baraka na ukizaa twins,
unapata baraka twice.
Baraka squared.
Ama ule twin mwenye anamezanga twin mwingine akiwa kwa tumbo anakuja na bakuli sasa. Utakuja na nini?
Oh, sasa ndio kusema watu nono. Wakizaliwa kujangi na sahani yao.
Hakujangi na sahani.
Wanakuja na bakuli.
Unajua
I refuse to be associated with whatever this guy has said.
Ile episode ilikuja na msanii tunaongelea watu wanono. Unajua bado huko nje kidogo ni hiyo bana.
Eh, bana. Lakini watu wanono wanakuanga na hasira.
Zi. Cheki. Mimi issue yangu kubwa inakuanga ni moja. Wewe uko sawa mimi kuniita mkonde. Unajua kuna demu aliniita skinny. Na demu mwenyewe ni mnono. Aliniita manzi ati I like skinny guys. Hiyo part ya skinny sikutaka kuisikia kwanza. Naenda kula pokili.
Eh, bana, lakini nakwambia bana. Hebu ngoja. Karuri bana. Ushanitoka gas.
Huyu jamaa bana.
Ai. Na huyu jamaa kuna dem kina wewe.
Exactly.
Ni simu.
Sema, sema ama tukuseme.
Nini, ongea?
Tuseme hapa haraka ama tuseme.
I'd just like to clarify that I am an advocate of mental health and fat people deserve to be bullied.
Kwanza amewahi.
Hao walikuwa dhani nimeenda kukula nyama yako kwa umbu wewe.
Ati fat people deserve. Unajua fat.
No, by the mimi sikuangi fat phobic. It's just for clearances and preferences. Can we continue?
Jamaa alikuwa anatusi dem mnono mweusi.
Kwa upe una shida na watu wanono.
Mimi sina shida na watu wanono. Si unone.
Nitoe evidence.
Evidence gani? Kwanza nikuja kuona ati ukipata mtu mnono amepotea, usimpe the right direction, wacha apige zoezi. Wacha endelee tu kuzunguka zunguka.
Lakini ukinishangaza, kwani wasee wao wana yenye inaweza wafanya wakonde?
Lakini wewe hizo ati
Ama si mtu akae tu njaa basi.
Lakini kucheat na mtu mnono, as in kucheat outside mtu mnono usikie ni kama umecheat na watu wengi. Msee. Wewe ni ushakuwa malaya.
Si ndio hizo ninaona hizo memes ati wewe mchague tu sasa nitanona aje na usiku moja.
Ngoja, kuna watu wanapenda watu wanono. As in mtu akiona mtu mnono ako on, hiyo ni fetish as in ama
Zi, hiyo ndo type yake.
Ati ama nitalose aje kilo 20 na usiku moja.
Ngoja, wewe ukiona tu dem mnono uko on.
For instance like our brother here.
Ngoja, mimi niliambiwa nikiwa light skin bro sana kwa light skin.
Now unasikia sasa?
Sasa najaribu tu kuambia yezi.
Si ndio hiyo?
Wewe utakuwa light skin. Wewe huwezi. Unaweza kuwa light skin.
Ni kama sasa wewe uambiwe ati anataka dread na ulipigwa mapanga juzi, unaona?
In another life. Siongee kuhusu mambo ya dread. Nataka kipimo tunaenda kwa hii podcast.
Ni mapanga leo, mapanga leo. Unaona? As in, Ni wanajaribu kufanya ikae tu.
Mapanga le.
Mimi kunyoa ilikuwa completely optional. I have followed my mother's, I adhered to my mother's advice. I want to clear rumors ati nilishikwa. Hakuna. Mimi kitu imenishika hii wiki ni homa.
Kitu kingine najuanga ni ati ukishikwa on Friday, and mind you the following Monday ilikuwa kumaanisha jamaa aliachiliwa Tuesday asubuhi bila nywele ziko kwa
Mimi
Wewe hujaishikwa 25th. Unajua ukishikwa 25th unachengwa date 2.
Wewe ati Date 2 nini?
Walai.
Hakuna date 2.
Hadi date 2?
Koti zinafunguliwa yangu 15th. Mtu wangu utakaa.
Yenyewe juu ni serious. Nishaona mtu ameshikwa hivyo. Makarao na wakipata.
Ukishikwa 25th ama 31st.
Ukishikwa 25th
Unajua hiyo inakuwa holiday season mpaka the 15th of January. Mtu wangu utakaa, utakaa.
Inakuwa mbaya.
Kama uko na hiyo
Lakini upuzi ati mapolisi wako na ati mkishika tu rasta mnamnyoa dread. Unajua vitu zingine hazimaking sense. Mbona mnamnyoa?
Sasa mtu ako kwa polisi una expect atumie akili.
Mtu amevaa uniform kutoka akiwa
We.
Polisi na bouncer na wachukia.
Bete, Hata si bouncer.
Bouncer kwanza, bouncer. Naambia kuna bouncer niligongea.
Walai.
Nasema mimi ni mgani?
Cheki, hatumjui.
Anaweza nivaa.
Just in case uko na mbogi man, mimi nataka tu kuambia tu kweli.
Hiyo bouncer
Tumempata, cheki tumepata hapa.
Ati niko kwa podcast.
Mzee.
Na bouncer nimegongea, nilikwambia nitafanya mambo. Tupige tu bukra huku chini.
Talking of kugongea.
Ah, zi.
Kugongeana.
Hapo kwa polisi. You know, mpaka saa hii bado kitu sijaelewa ni ati instead, unajua ukiona karao saa hii, instead of feeling safe, una feeling threatened.
Unashtuka.
Of course, yeah.
As in, huyu msee anaweza kuja tu akupandilia bangi, like
Juu wanakuanga tu wako njaa.
hakuna tu umebeba bag aanze tu kukusearch out of the shit.
Wewe mbona unaogopa kusachiwa?
Wanakuanga
Ah, si kuogopa kusachiwa.
Hutaki kusachiwa wewe.
Si ati naogopa kusachiwa, lakini utakuja tu juu ati nini umebeba kwa hiyo bag.
Simama.
Kama ule jamaa alikuwa anatupia story nyingine ati alikuja tu akaambiwa leta tukusearch.
Ati shukeni, shukeni ni wasearch.
Ati shukeni ni wasearch, alafu wanapata bangi.
Matako wake.
Akumbwa bana.
Mbona apate hiyo? Si anataka asipate, akikosa kupata si wewe. Nyinyi mbona mnafanya dhambi nyinyi?
Unajua nyinyi watu wa Githurai, mu nishtua sana. Anakuja anakupandilia bangi, akienda kuitoa kwa mfuko anapata haiko. Anashangaa. Si mimi nimeweka.
Ila katremaki. Tena kwa kia bangi na hapa kusacha iko.
Unadhani mimi kutuliko.
Hiyo bangi wapi wewe kijana?
Mzee.
Kuna bangi nimekuwekea hapa. Wapi? Hadi ushauza.
Shida ni masase kujionanga majanja kuliko wasee. Asi ni kama tu wazazi. Ile unaweza kuambia ati cheki, unaona hizi vitu tunafanya?
Nilifanya.
Nimefanya.
Haukufanya wewe madhe. Wewe ulipige.
Wewe Unasema nini? Unajua caretaker alituambia hivyo.
Aje.
Caretaker.
Wewe na mko na caretaker mpuzi, aende huko hata kama unaona hii podcast. Sio caretaker yenyu msee.
Buda.
Unakasirika juu tukuita aje
Ah, zi, unafaa tu jam by the way.
Hata nimejam kwanza.
And I just
Hizi vitu mnafanya.
Bana macaretaker bana, kila mtu afikishe masikio bana, amelipa rent bana.
Bana. Huyo pia 2025 yake ikuwe tu kama hii 2024 juu you deserve nothing.
Piece of. Sasa nilikuwa nasema naweza fukuzwa mimi siaki mtu kwangu.
Shigi shigi Out of them kula
Gana Ah, sawa.
Ai, acha hivyo.
Lakini
Hapa hata hakuna shit. Tunaweza kaa huko, tunaweza kuwa traumatized mara mbili msee. Hapa hakuna kitu.
Sasa niko na mandizi nne. Kuna demu ananiambianga anakuja kutembea kwangu lakini bora niko tu na ndizi. Sijui anafanyanga nini nazo.
Unajua Samia anasemanga 12% of all women wamejaribu kupiga blowjob na nini? Na Eh.
Ndizi. Oh, kujifunza. Buda lakini mtu ajui kupiga
Ndizi na nini na nini toka ile kitu green.
Mbona kwa nini ungeuliza huyu?
Cucumber.
Unaona huyu ndiye mimi ninakaa kujua, si huyu ndiye amejua.
Ah, sio unataka kujua.
Ona.
Lakini unaona unakaa kujua.
Okay, naelewa, naelewa mnakuwa smart.
Ushaipigwa hiyo kitu na mtu ajui. Unajua.
Wala fulani ni nyuma.
Hapo tu bwana anadhani ni miwa. Hiyo kitu nataka pia mtu. Ah, wewe ni nini mzee? Usikie bana.
Kama hakuiona.
Nitaenda mzee. Sio nitaenda bana.
Come to think of it.
Machobuzi sasa.
Mzee.
Come to think of it. Kama haonekana mchana.
Na huyu jamaa huyu jamaa zilikuwa anafanyanga hiyo shughuli na mwangaza.
Lakini sikubali.
Lakini kila zinapendanga kuzima pale, zinadinyana kwa giza, zinatafuta tu. Ni hapo. Ni hapo.
Okay, sasa now you get my point sasa.
Nimeweka kwa zile za iko wapi yako?
Unajua ndio maana mko single.
Yu kuna msee alisemanga kwa hawa watu wanono hawa.
By the mko single. Ndio mnafanya mko single.
Kuna jamaa alisema ati alikuwa akikula kitovu.
Fuck, nishasikia hiyo story.
Sikia story.
Eh.
Yeah?
Alikuwa na dinya dem nono, kumbe hiyo amekaa dakika 3 na ashamwaga.
Hadi akamwaga.
Kiasi kiasi anapiga reza ilikuwa kwa kitovu.
Na dem alikuwa anafanya na react aje na muone sasa.
Si dem anadhani ni nini huyu jamaa na ako zile za tu.
Warm up.
Anatafuta. Ni warm up.
Sasa jamaa sasa jamaa anajua aliambia dem aje after lazima kwanza imefanyika.
Pre-game.
Nilijua tu uko ready.
Oh my God.
Ati kama kozi kakaika kwa
Talk about turning tables. Eh? Unaingia hapo Kinuthia anakufail. Nilijua.
Wewe nilijua.
There's a reason why I didn't want to do this. Nilijua uko ready.
Enda kwanza wewe nitakuita kesho.
Uko ready.
Sasa upuuzi after ameenda Kinuthia ndo anaamka. Hello, aish.
Ni vile tu siwezi mpiga panga lakini
Marada. Mapang.
Lakini hapana.
Mapangale.
Eh, buda hiyo dance inafanya watu wanachizi bana. Sasa hii kila hata sasa jambo ni nini? Sasa hata hatupewi aga kwa klabu bana. Kila mtu ana sijui anaanguka.
Fuck bana.
Sijui mapanga.
Siku hizi bana bana wewe mara mwisho ulikula tako ilikuwa lini?
Ah, hakuna high school.
Ati
Funky.
Ulikula lini tako mwisho club?
Ile MC ile na ile mix fulani ya DJ Writer.
Ilikuwa inaitwa, sio grabber, ilikuwa inaitwa Bashment Time.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Ilikuwa Bashment Time tukiwa high school. Ilikuwa tunacheza nini zote.
Ilikuwa mbaya. Form 3 drama.
Huh?
Fuck, man.
Lakini
Shout out to kina nani? Hao ndio watu walikuwa wanafanya tunapewa matako vizuri.
Yeah. Kina Jambo wewe ni
Kina Ethic.
Mimi na DJ Light, kina nani? SWAT kwanza,
SWAT.
Nimeingia kuna flow ingine.
Na huyu jamaa fulani alikuwa anaitwa nani?
Odiwa Kigotho tigakwĩra matathi
Huyo wa Keridho. Wa Keridho. Alikuwa anaitwa nani? Oh, wa Mlambez, that kama motherfucker. Nyamaza, nyamaza umbo.
Kigotho
Tena sisi tunafanya promotion, alishaenda.
Mandathi ti maeu.
Unajua mimi nimejua mwenye mnipost.
Bana.
Talking stage fulani mbili.
Kulienda aje? Mazee kuna rumor ilikuwa imetrend bana, Chuka Gossip bana, mazee nilisikia bana. Mazee, and clear the rumors, you are good guys.
Very good, in fact very good.
Yeah, disciplined. The disciplined guys.
We're just chill guys.
Yeah.
Shout out to Chuka Gossip, but they were clear the air bana, watembea watu wa chill bana. Mtu anatuma tu simu watu wabaya. Mimi nimewahi cheza nani? Mimi nacheza
Sema tu ati vijana watatu haiko ni maplayer. Sasa wa player.
Ni nini?
Tunacheza ball.
Mimi hata giza nimeshindwa kuicheza.
Tunacheza bake.
Wewe mwenyewe ni giza, utacheza nini?
Sasa ndio jamaa unaona na hii kabuti amevaa kama hii kabuti fulani. Hii kabuti.
Acha na hii kabuti.
Unajua pia mkigift msee tunafaa consider madem. Okay, tukate unapenda mtu. But sasa mbona ugift hiki kabuti ya nyeusi? As in, sio ulibuy hii kabuti, unajua?
Kabuti, unajua nilipia kuna
Check nini? Acha story zenu. Hii, by the way, kuna shop.
Ina rhyme na ngozi yako.
Unabuy kabuti kwa shop.
Shop. Hii si ni Mgikomba.
Tunakushika.
And this is
Kuna mtu, okay, Kaja yako imeanuliwa.
Check mazee. Ah, wewe, zi, zi, zi. Check hii nao nilipewa, man. Hii nao nilipewa.
Huyu jamaa hakupendi.
Ilikuwa na nani?
Nilipenda.
I'm sure whoever gifted you this jacket alikuwa anajaribu ku get rid of it.
Fuck. Wewe umesema.
So the only way akaona ni acha nibariki jamaa fulani anakaanga homeless.
Lakini mimi sahii niko na target nadai kufikisha.
Gani?
Egonga sahii nimekaribia. Unaona venye Egonga, venye ametrend juu, jamaa alikuwa na trend juzi. Huyu 400 whatever.
Ngoja.
Our master.
Unataka kusema body count yako iko in three digits?
Zi. Zi.
Ngoja tuongelee body count hapa hivi.
Come to think of it, pia huyu jamaa alikuwa anasema watu wengine ni maplayer. Okay, ange clarify kwa Icon Podcast. We are not Juu kama uko three digits.
Nasema ni mgani? Haijafika three.
Three digits, motherfucker.
Three ni mingi. Mzee, unajua three ni 100.
Three digits.
Mzee, unajua wasichana 100.
Three digits.
You know, is the solution, sir.
Wait, wait a minute.
Lakini wait,
Wait, Wait, wait, wait, wait.
wasichana 100.
Three digits na uko 20, 20, 24.
Sijafikisha three.
Jesus.
Mzee, hata Yangu hata ni one digit bado.
Unaweza kudinyana class 7.
Yeah, sasa nyinyi bado.
One digit. Habari zako?
Kwanza nilisikia nani huyu jamaa, yani, ni yani alisema yeye ni virgin.
Ati ni virgin.
Buda Egonga, lakini tunaweza jifanya wewe jamaa ati ilikuwa tu ni kitu ya kawaida, but hadi nyinyi mnajua kitu si kitu ya kawaida.
Say, hey, 400 is crazy, man.
Hizo zenye tunajua, hizo zenye wali record.
400 is crazy.
Na kwa hiyo 400 unajua tushaweka bibi yake. So kuna 401 ya bibi yake.
Na sasa, as in, Mimi na feel, acha niwashow, acha niwape context ya huyu jamaa.
Wait a minute.
Si after hizo zake zimeleak, pia bibi yake ilileak. Unaona? So mimi na feel huyu jamaa alifind out bibi yake ana cheat. Unaona? After cheki, Exactly.
Makosa lazima ikuwe ya bibi yake. Makosa ni ya bibi
Zi, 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 zi. Let him cook, let him cook.
Makosa ni ya bibi yake.
Yeah.
Let him cook, let him cook.
Bibi alicheat.
Yeah.
Jamaa aka find out.
Yeah.
Umenicheat, eh? Let me show you how it's done. Juu bibi alicheatiwa, alicheat.
Makosha.
But wait, wait, wait.
Ndio.
So, Unataka kusema, lakini bro, 400.
Akaamua kurevenge.
Unataka kusema nikiamua, basi niseme, okay,
Zi, niko sure alifika 10. Ikakuwa more fun.
Okay. Yeah, juu basically,
hata unajua.
Alikuwa na wa DM aje wasichana? Unaweza aje
juu msee anaweza revenge na 400 bodies. That guy is enough. Anaweza kukuua hadi.
Huyu mmoja ndio. Unajua vile ni watu mmoja tu.
Na unajua kuna zenye alikuwa amerecord, maybe hiyo flash ni venye haikuonekana, ilikuwa tu huko. Iko na zingine 500.
In this case, wewe ilikuwa, there's this guy wamekuwa married for, I think, 30 something years. So,
Hey, ngoja.
Ni couple in the
That is serious though.
Wako age.
So listen, listen. Let me cook, huh? So wamekuwa married for more than 30 years. But FBI imekuwa ikiinvestigate the guy, the husband. So kwa hiyo process investigation, wanakuja kwa lab yake, wana find out kuna folder inaitwa abuses. So they end up opening the folder. They find out that between 2008 and 2012, the husband alikuwa akidrug wife yake kwa food, anamwekea sleeping pills, analala. So akishalala, the husband anaita other guys, different people, Yeah, different people. So they come, wanashughulikia bibi yake And he records them between 208 and after so he ends up kumaliza.
Gangbang.
So the wife finds out all this imekuwa ikihappen akiwa 78 years.
Ah, 78 unaenda wapi? Ah, wewe Sasa 78 unataka kuja mwenda wapi?
Like mimi hata nilikuwa naulizaje? Okay, mimi sisikie. Mimi zizi si unaona from nini?
Ah, 78
Sikia. Sasa mi caption nini yangu ilikuwa hapa. Noma yangu ilikuwa hapa. Noma yangu ilikuwa hapa. Mbona hata mlimpeleka koti na hiyo time hamkujua. Hiyo time wakati alikuwa in her prime years.
Ngoja. Kuna watu walikuwa wanadinya show they were 78 years.
Ah, wako wanamdinya akiwa 78.
Ah, wewe sasa hiyo. Hata mimi nimedhani hivyo lakini.
Shosho, shosho,
Na mfikiriangi walai.
78.
Hujali.
Huyu ndiye haelewi. Si umeelewa kitu nasema?
Lakini
Mimi rada, mimi
Huyu jamaa, wewe ndio ufikiri.
mbona huyu mzee anafurahia dem yake akidinywa na watu wengine? Unajua kuna watu wengine wanakuwa kama psycho mzee.
By then niliambiwa if you are stupid unakuanga shida kwa wenzako, si shida kwako. Like sisi ndio
Ngoja sasa.
Sawa.
we have to feel the pain of you.
Ni sawa.
Oh yeah, tuko vile jamaa.
Like we have to feel the pain of you being stupid.
By the way man. Fuck bana, yo.
Lakini wewe
Fuck man.
Nadhani mimi nasikianga vizuri sana nikitembea na nyinyi.
Msee mimi
Nikishinda nikiambiwa rafiki yako mmoja anakuanga mweusi sana.
hapana, okay, si hivyo. Wewe si naye.
Yeah.
Haya.
Nyinyi hadi si watu tunaweza enda na nyinyi ati niambie wasichana ati kujeni na mabeshte zenyu, pia mimi niko na mabeshte.
But acha niwashow.
Ay, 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 wacha, hey, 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 chill, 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 chill basi, chill basi.
Wanakuja wanaona wanasema hii bash. Wanaanza kupigiwa simu. Guys, kesho.
Wede chiki chiki. Acha niwashow. Sasa nimepata spot ya kupata madem. I swear.
Sport, ati?
Nimepata spot.
Ah.
Unaona sasa ukitaka the prettiest of the bro, inatoka
Wewe sema tu.
Wewe si ni story yako.
ile nini Dream by the Cream ama inatoka nini?
Nini?
Nini hiyo?
As in spot yenye unaweza pata mademu wameiva kaa nonsense mzee. Eh?
Niko wapi hiyo spot?
Tuanze kwenda magala mzee. Tuanze kwenda gala bro.
Gala ni sport.
Gala nights.
Wewe una mademu ameiva wewe kwani?
Oh, unasema sport, si sport.
Sina hata dem.
Oh shit, wallahi. Wow, wow.
Jamani.
Toka kwa
Msee nilienda jana moja. Si ati niko on.
Eh, bro ni ai buda.
Au
Buda. Wale mademu walikuwa kwanza ile Alba Gala na jana.
ulilipa. Mkuniambia maumbwa.
Mimi sikulipa lakini sijali venye niliingia.
Nilienda sasa wewe. Wewe si umezima jana yote wewe.
Ah, maana mlienda nyi wawili na mwezi nichore.
Pombe si uji. Pombe si chai.
Yaani
Haki ya Mungu, snakes mazee.
Pombe si chai.
Snakes mazee, manyoka umbwa
Wewe pombe si chai.
sasa wewe ukishazima,
Wewe you are the weak, you are walking evidence.
Umbwa nyinyi kwendeni huko.
unataka kufanya nini? Ai, waishia. Cheki sasa nilikuwa na show. Nilikuwa na moja.
Wewe lakini wewe kwanza kukunywa na huyu jamaa nilikuwa nataka tu discuss tuko tunakunywa na huyu jamaa.
Hakuna bado.
Huyu jamaa.
Au na jamaa mkikunywa nao inakuanga noma bana. Karori amekuwa na behave vizuri in the past.
Bouncer kidogo tu atupige.
Kidogo kidogo bouncer sana anawaambia hii meza yenyu, hii meza yenyu msikuje tena.
Hai zi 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 zi. Hai bo. Hapana, sio mimi, sio mimi.
How do you go to a birthday?
Umeenda birthday umeigeuza.
Unapata kuku ya wenyewe imewekwa kwa meza.
Unakula.
Wenye hiyo kuku hawakuli.
Wao wamekaa tu wamechill.
Sasa mimi
Wametulia na hiyo kuku wanapiga story.
Wewe unaleta tu njaa yako hapo.
Wewe unakuja kwa hii kuku unaiguza guza.
Alafu unajua nini sasa?
Na to make the matter worse, si kuguza tu hiyo kuku. Unaiuma.
Sasa wewe achana hata na kuuma.
lakini hata wewe niwaulize wallahi msema tu kweli.
Anageuka anakuwa master of ceremony, anakuwa mwenye sherehe tena, anakuwa sasa ndio anajiserve, birthday boy, birthday girl, ulikuwa unataka kuwa nini mzee?
Hata kwa birthday boy.
Sasa wewe hata wewe nyama iko hapa. Unaona tu nyama.
Kwani utafanya tuache kuitwa sherehe?
Sasa tunaongea kuhusu nyama.
We are talking about meat.
Lakini tulipigwa, tulipigwa. Mlipigwa, mlipigwa.
Atukupee.
Mbona wewe karibu kupata
Kupigana nani?
Mlipigwa. Swali ni mlipigwa? Hiyo beef ilikuwa hakuna. Si?
beef nayo ilikuwa.
Hakuna beef. Ili
Jamaa tufanya tu hivi mara sita bana.
sasa si unaona kumaanisha walikuwa na nini mingi.
Wewe ni watu mnasikia tunaambiwa 2025 tusiingie na wao.
Muhimu sawa.
Unaona today. Itafika usiku hivi tunakuacha hapo nje, sisi tunaingia 2025.
Unabaki huku.
Wewe acha ukakaa 2024 utatupata huko.
Lakini hapana. Bana, hiyo hamkuuma hiyo nyama.
Ah, si hatukuwa tunataka kuuma hiyo nyama.
Hatuwezi man.
Si wanasemanga men are dogs.
Unaenda hadi ukaimwagilia mate.
Wanasema men are dogs. Ai.
Ulipaka mate, umbo wewe.
Uko sawa, uko sawa bro.
Ulipaka hiyo nyama mate.
Sasa sasa ni sio?
Are you okay? Are you okay?
Eh.
Uko sawa?
Ndio.
Hiyo ni funny hiyo.
Unataka niambie watu ni nyama gani? Unataka niambie watu ni nyama gani? Endelea kutaja hivi.
Ubedhe nimeona bracelet eh? Siku hizi ulipata mama.
Eh.
Show them, show them. Sijui hata cameraman ya zoom hapo eh?
Wazee noma wazee.
Aone jina, onesha jina.
Siku hizi niko on.
Unataka nipata bracelet.
Anasema nini? Inasoma nini? Hu?
Ai, mtu afocus na maisha yake bana.
I'm in love with you.
Hadi jezi.
Hata sisi tuko nazo. Hata sisi tuko nazo.
Ai, jezi umekaa na hii kitu kutoka ukiwa mtoto, kutoka ukiwa high school.
Alizaliwa nayo.
Safi. Ndio shida kuziona mzazi Mkisii, anakuzaa na kuweka bracelet.
Hey.
Umechora kisiagi.
I got you bro. I got you bro.
Take heart.
Sikuji podcast tena.
Take heart, take heart.
Sikuji podcast tena.
Take heart.
Mungu ni
Kamtoto Kamtoto kamkisii kakizaliwa.
Ati nani anazaliwa kwa Kisii?
Na venye sisi tunasaidiwa tuanze kulia. Kanaanza kucheka msee, kanaanza story msee. Kaki kaki mani daktari.
Ah, ah, ah.
Kile kaki maanisha nini? Kuna maneiba yangu fulani wa Kisii bana.
Msee, utafanya niache msee, wacha ujinga wallahi.
Una date.
Huyu alipata dem Kisii. Ako na maji.
Wenye walikuwa wana kiss. Ndio maana ile siku nilinunua kuandika kiss.
I'm telling you, we are the ones who have to feel the pain of somebody being
Sawa. Lakini wewe mna kiss.
Manzi yake.
Eh?
Kissing. Mbona hii movie inaitwa Kissing Booth? Noma.
Kissing Booth ni ya 2018.
Ni noma, ni noma.
Wewe umeiona leo? Jana.
Jana.
Oh.
Ni wewe na huyo manzi yako Mkikuyu.
Acha wangu akwe Mkikuyu, nikaona Mkikuyu ji. Mkisii. Mkikuyu at least anaweza nipikia waru na katufu.
Mrembo.
Mgani? Huyo Mkisii ni mrembo.
Usi nini sana, wacha Su zi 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 zi.
Hai. Wacha niambie.
Ai, nakwambia nini? Cheza chini bro. Ai, cheza chini msee.
Wewe.
Ai.
Wewe.
Kuna black na regular.
What?
Majag. Ya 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 ya. Shit. Najua ulipelekwa Tulipelekwa hapo na majag.
Wala nyinyi watu ndio mtafanya niache. Tena kuona hii episode wala nisikie man. Mambo nyinyi man. Fuck, you just ruined another.
Sisi tuko
Lakini bana, zizi Kisii are good people. Kisii are lovely people.
Yeah, they are good.
They have They have beautiful faces. They have kind hearts.
Sijui
They are good in kissing.
They are good in kissing. Shout out to my girl.
Lakini wasa wanapenda mechi.
Ah, Wakamba. Mechi zipewa tu Wakamba, acha
Mechi za Wakamba.
Ah, zi, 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 zi. Bwana, kuna jirani yangu, huyo nadhani kwa niliama huko pelikuwa. Bwana jamaa alikuwa juu yangu. Eh? Eh, bro man. Sasa ndio mtu kama mimi saa 6 Niko acha mambo mengi.
Katombi.
Mimi niko tu hapa nimechill. Eh, mwanzo huku juu nasikia kudum. Bim bim.
Mtu anajua mtu anafanyanga aje, unaona unabisha, alafu uko like naweza join. Nione tu, alafu niende kwa.
Sasa shida iko siku moja man.
Tunaona tu siku Wakianza tu wanakuita una watch unaenda kwako.
Siku mbili. Sasa shida mimi kinanisumbua ni watu wenye wanataka kwanza kupiga mechi saa 3. Sasa saa 3 bwana cheki hata mngoja tu nini?
Ushaikuwa kwa threesome?
Ai, ai zi.
Hata okay.
Wewe na kitu nadai kufanya. Sijai.
Kuna threesome na kuna devil's threesome.
Ah, hiyo ni yako bwana hiyo. Oh,
Sija kuna maboi wawili na dem.
Kuna maboy wawili.
My friend, acha nikae kwangu. Acha nikiss ukuta nikipanda na pila.
Wewe unakaa tu unajispank mboi.
Tunanyonga hadi najispank.
Amko serious madam. Acheni hizo, acheni hizo. Ah, acheni hizo.
Unaangukia singa.
Kiss ukuta msee. Unajibaka. Hiyo ni kujibaka hiyo.
Kujigonga.
Sasa imagine siku moja mnakuja hivi
Unajiongeza body count.
Unajigonga mzee. Shit.
Mnakuja kusurprise Kamore hivi.
Hapa ndo anatoka
Alafu hiyo boom. Kuna jamaa alikuwa
Okay, nilikuwa nasikia kuna jamaa fulani anafanya therapy. Na kwa daktari jana kuja anamwambia mimi nakuwa addicted to hiyo masturbation. Unajua jamaa anamwambianga ile siku utaacha hiyo siku ni ile siku yenye marafiki zako watakupata. Mimi siwezi kusaidia. Na hata nikwambia hiyo kitu ukishikwa na mbogi yako utaacha.
Sasa mzee, mzee, shit, shit.
Hakuna bana, hakuna bana.
You know, wait, wait.
Hiyo kitu ni strange.
Sasa hata addiction, wewe waambia ati addiction, or the years zenye umekuwa addicted, ndio uache hiyo habit ita take the same years zenye umekuwa so hivi kama umekuwa unanyonga for 7 years, it take you 7 hata mtei hata bangi.
Hey. Lakini ngoja.
Literally.
Therapy wanasemanga ukienda therapy si tuna stop immediately. So wana reducing. Kwa hiyo kuna nyonga mara 6 kwa siku.
Eh, msee, kwani ni prescription msee? Hata na 6 times 1.
Eh, sasa unaanza kucheza na 5 5 times 1. Ukiendaenda hivi nafika 3.
Hatuna setana mikifika.
Jamaa anaongea from experience.
Ati venye tumekaa hapa hivi.
Wala, mzee.
Una set ikifika 12. Eh, ni masaa yangu. Check tunaringa baadaye mzee. Tunaringa tunaringa.
Unajua? Ah,
Hata unachukua nduthi unaenda kwako mbio mbio.
Eh, mama amenipigia man. Ah, ikisita bande.
Hiyo kitu ni psycho man. Unaweza jifanya but watu wenyewe wako wameshikilia kitu inakuanga psycho inakuanga
Lakini sisi ndio as long as uko addicted to anything.
Kushikwa na mbogi, wewe, kushikwa na mbogi.
Eh, kushikwa na mbogi ukiona unaacha tu.
Basi ile ati fanya Mnabishanga kwa mtu tu, hata mbishangi, mnabishanga tu didi.
Nyinyi mnabishanga.
Mshaingia. Nasikianga tu Nasikianga tu mkono.
Mnabishanga.
Alafu unapata ukiwa na kata kademu unafinyanga usiku, unapata asubuhi, sasa hiyo siku kama kakiwa kagonjwa sasa kataki kutoka haraka. Sasa kako hapo tu kwa kitanda.
Lakini
Mimi nashindaga hivi kwa mlango kwanza nikipigia. Oh, wiki asiingie. Cheki cheki. Yo, out out out.
Sasa unaenda kutoka unapatana na mbogi sasa.
Mzee anaweza jifungia tu. Mzee hadi naweza mfungia ndani, alafu ni twende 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 FIFA, twende FIFA.
Sija experience hizo vitu juu unajua mimi nakuwa kama super wote. So.
Jamani, kuambia. Sikubali amuone.
Nimejua.
Wewe ulificha dem.
Nimejua ni nani.
Hata
Nimejua ni nani. I know.
Awacho pale.
Nimemjua.
Unaficha nyinyi kwani mnavidinya nini?
Sijui niseme hapa.
Mbona utumie kitu? Mbona uende ununue toja?
Relax, chill.
Even I don't understand why uende kwa soko ununue t-shirt long sleeve na uko unataka short sleeve.
Saa ingine unajua, saa ingine ukiwa desperate na ukiona pesa, for example, hiyo t-shirt ilikuwa tuseme tu
Shida ni kutu. Shida ni kutu.
Tunaongea kuhusu t-shirt.
Kutu. Kutu ni
T-shirt.
Tunaongelea kuhusu t-shirt.
Tunaongea t-shirt, wewe unaongea vitu zako.
Shida ni kutu. Ndio inafanya wiki anadinya.
Kuna kutu na una mtu.
Chill, siko, si mimi.
Tunaongelea nini?
Sio t-shirt.
Sawa.
Wewe kwani unaongea nini wewe?
Huyu jamaa anasema nini?
Unajua wiki alikuwa anasema alificha nini?
Nani?
Alificha nini?
Nani?
Si t-shirt.
Mimi.
Alificha t-shirt.
Eh.
Ile yenye ilikuwa imekaa kwa nyumba siku 7 nilikuwa nipangusia nini?
Akaficha hiyo t-shirt.
Ah.
Sasa wiki akanipigia simu akaniambia aje kujia hii t-shirt yangu nitoe kwa nyumba. Mimi nikakuja na nduthi nikakujia hiyo t-shirt.
Lai nahurumia madem mtaweka mimba juu mtaruka.
Nikapeleka stage.
Ile design wow.
Lakini kuna t-shirt zingine bana pia huku ndagani nimeona t-shirt mingi, kuna t-shirt zinaweza.
Buda kuna fuck,
Kuna t-shirt moja.
Bwana kuna brands huku nje.
Mtu unaona hiyo t-shirt ukienda ushaona t-shirt nyingine. Ukienda kugeuka hivi ndio hii sasa ile t-shirt sasa mbaya msee.
Kwa sababu huyu jamaa na type yake wakipita mara moja. Hapa hapa wawili wanakuja hivi, wawili wanaenda hivi. Alishinda angalie wapi?
Hapo ndo unatamani Mungu akupe zile macho chongo.
Chongo.
Kuna huku.
Hivi unaona tu hivi.
Baadhi watu jicho chongo nikao hawa watu wana privilege.
Inakuanga nini? Down syndrome ama inakuanga nini?
Ngoja, hawa watu si wanaona ka side, anaweza ona hii side na hii side.
Arsenal jaja.
Fuck, anaona kama ng'ombe. Si unajua ng'ombe inaonanga hii side na hii side. Juu kuna hii kitu hapa.
Oh my God.
Sasa
Lakini cheki, cheki. Asa kwa asa kwa na advantage.
Ah.
wasa wako on. Kwanza wakibia exam.
Exam. Leka anaweza kuja kama ameangalia hivi, but kuma ameangalia huko.
Akatu macho hivi.
Lakini hebu imagine basi, imagine tables turn, lecturer ako na hiyo shit.
Lecturer macho chongo.
Lecturer watoto. Unajua anaona wapi? Mzee, kitu ni traumatizing.
Ameweka kichwa hivi.
Wacha nikwambie kitu ni traumatizing mzee.
Unajua ukiibia exam unaangalia na lecturer ameangalia.
Eti unaangalia mali Bro, kumbe jicho iko kwako.
Hadi unaona ameangalia huko unatoa nduku.
Unasikia tu kuja.
Kuja young man, kuja rasta. Rasta.
Like wait, wait, petition nini tafuta wewe leta mwingine mzee.
Ai, mwalimu, kwani unaangalia wapi hata wewe?
Hadi wewe mzee, ai. Mbona waga like jicho moja iko hivi, ingine iko huku. Ile jicho iko spot, wewe uko like ah, haiko rada.
Lakini unajua kuko na dem nini? Kuko na dem hiyo kitu inakuwa tricky. Nishikuwa na moja high school. Sasa tulikosana juu siku moja aliniambia, "Look me straight into my eyes and tell me that you love me." Nikamuuliza, "Which one?"
Siku moja utapigwa mzee, siku moja utapigwa.
Sasa nikiangalia ni aje? Singeweza kuangalia zote.
Which one is crazy? Which one?
Sasa ningemuuliza aje?
Sana kiwete basi.
Anyway, we don't judge, we don't judge.
Ati kiwete msimu mnabishana na kiwete unamwambia Hata huwezi jisimamia.
We don't judge.
Okay, sawa.
We don't judge. We listen.
Kuna huyu usikii kuna MCA fulani kiwete huko kwetu alisimama kiti na akachaguliwa. Sasa siku hizi anakuanga mwenyekiti, azina alisimama.
Jesus Christ. Anyway, we listen.
I don't judge.
Unajua cha muhimu ni anajisimamia sasa.
Lakini mimi na judge.
We listen. Bruchi, we listen.
But you don't judge.
So the other day, after mumeenda kuriot, so our brother, brother Wiki, alitoka mbio ati amepigwa risasi. Wiki, si risasi ulipigwa. Hiyo jiwe ni mimi nilirusha.
Don't judge.
We listen.
But you don't judge.
So the other day, sikumbuki kumbuka manzi yako akicomplain juu ya infection.
Buda.
We listen.
Anajua hadi manzi yako alicomplain juu infection.
We listen.
Cheki, anajua hadi fuck bro.
Hiyo infection ilifanya nini?
We listen.
Ah.
Haya.
Ai.
Director, we listen.
Unaona hiyo mtoto wako director?
Director, mtoto wako.
Umeangalia masikio vizuri? Umeona zinakaa zako kweli ama?
Ndio maana sikiangi. Sikiangi ukimwambia.
What the fuck, man? Niggas. Crazy ass motherfuckers. Yani it was just going. Me, I judge.
So Karori, Karori, we listen.
Hapo na judge. Aya.
Karori, we listen.
We listen.
Sasa unaona ile siku ile dem alikuja kwako. Akapata kondiko hapo kwa dustbin. Mimi ndo nilikuwa nimenyonga nayo.
Na wewe kondiko wewe mbwa toka hapa.
Mimi na judge, mimi na judge.
Mnanyonga na kondiko mzee.
Mimi na judge. Mbona unyonge na wewe ni bure wetu?
Msee, mimi sijiamini.
We can zi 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 zi.
Unajisikia watu wananyongana na kondiko, hajiamini, hajitrust. Azina iko sure.
Na ametumia show bado.
Every day is a top.
Unanitrust ama uko sure? Eh, lakini kunyonga na kondiko ni serious msee.
Lakini check check hiyo siku nikitoka kwa dem.
Yaani hujiamini.
Bana, check, hebu niambie siku dem akisema, nikienda kupiga mechi, inakuwa unakuwa zile za
Ukienda kupiga mechi.
Whole story. Go office.
Mechi kwanza nini?
Aja uanze unipigia office before mechi. Mi ndani ni.
Ai, mimi ile ati ni trust, ati niamini kwa mimi nani wetu. Sio fala.
Hiyo ndo nyinyi zinawashtua.
Yeah, niamini.
Ai. Ai.
Niamini.
Niamini.
Hebu ni trust. Siku trust, siku trust.
Na hapo ndio anaanza kuweka emotional voice ama ni whatever. You don't trust me. Yeah, wewe
Alisema ako allergic to latex.
Eh?
Eh.
Shit, bidhaa mimi nimeambiwa ati kuna demu aliniambia kwa allergic to nini.
So kumaanisha okay.
Ni kweli.
Juu.
Anataka kukupea ukimwi, huyu ametumwa.
Huyo ametumwa.
The devil of darkness.
Hiyo ni shetani, Iblis, shetani ya
It will not prosper.
Kwanza mtu akikwambia ati hakunanga ugonjwa, kwanza kama ni daktari bana, tunafaa tuambiwe, tulete daktari hapa tuambie kama kuna mtu ako na allergy ya kondiko.
mwanamke.
Exactly.
You have our brothers hapa.
Wewe unataka kunipea kitu,
Ama badala ya kuni daktari, just hapo tu kwa comment section, just sema tu jambo.
tuambie. Na kama pia ulikuwa umepatia Karori, kama pia ulikuwa umepea Karori, unaweza taja tu.
Sema juu tukue tu sure tusi acha ujinga.
Sema mimi nilipea Karori hivyo.
Fuck, msiseme hivyo msee.
Eh, buda sasa hujaipata sasa noma wenye umetulia afu na watu wanaanza hizi mavitu za confession mzee.
Buda nili left.
Eh, kuna siku nishaijisoma nikiwa first year buda huko confessions huko.
Sitaki pressure mimi.
Tumaze mimi niko first year na nimepea sijui wanaume sijui wangapi ati nita drop risk kesho asubuhi 7. Zile 7 nilikuwa hapa hivi na meja.
Mimi nakwambia hiyo story
Nangoja hiyo risk.
Unangoja list.
niliongelea kitambo.
Ujue kama uko huko.
Eh, hakutuma hiyo dem sijui huyo dem alienda wewe man, mimi sifanyangi hizo vitu bana, nikiacha.
Lakini sasa unajua ungekosa.
Alafu
Hata imagine.
Sasa ukidinyana alafu uache, si unaweza kuwa virgin.
tunaitanga huyu jamaa. Tunaitanga huyu jamaa malaya, mnadhani ni jokes.
Nani?
Wewe ukiweza kuwa unadinyana sana alafu sasa uache.
Oh, si hivyo.
Bila sina unakuwa virgin tena.
Azi.
Si body count inarudi zero.
Withdraw symptoms.
Wewe acha.
Si ni addiction pia.
Kuna dem fulani alikuwa na cream sasa yeye ati ni virgin, sijui kuna jina wanajitanga.
Niko sure hata igonga hata acha.
Gonga ni mzee.
Igonga hizi acha. Tugoje 800.
Kuna yenye niliona hapo hivi akipiga bwana katikati ya barabara, ilikuwa katikati ya barabara.
Kwa ocean msee.
Mastyle deadly deadly mpaka kwa kardinali kuna dance naona ina relate na Chief Baltasar. Ina hapo tu. Inaitwa Heartbreaker, yeah? Heartbreaker. I think so. Ni hivyo. Sijua kuna kitu kingine by the
Lakini pia leta singo naye.
Hizi naona nataka kujaribu sio kwa bucket list hizi sijajaribu bado sijapata chance.
Buda niko na bucket list refu.
Lakini unajua mimi kuna vitu vingine hata kama mwanaume nilikuwa nadhani Mungu aliweka hapo kimakosa. Juu ni kwa mwanaume. Kumbe ndio niliona sasa jamaa anafanya hivi inakuwa ni
Ndio mbona
Na huyo jamaa ali experience.
kama jump starting.
ina jump start.
Musukuro yana woof, immediately. Hakuna foreplay.
Hiyo ni uongo bana. Nishaikuwa na demu mwingine pia anatamba ndivyo na anabaki kitambaa.
Hiyo kitu ina sensation. Ama mimi pengine niliumbwa different.
Mzee, kwani usikio demu man, huyo demu alinishika bana.
Ngoja ngoja kwanza. Chill kwanza. Hebu rudi kwanza.
Sitasema.
Huyu motherfucker amesema ati inaleta sensation. Akilambwa nipple.
Ah ah,
Fuck.
Si umbwa.
sijasema hivyo, nakutoa kofia umbwa hii.
Twende mzee.
Aiza ba ichi.
Twende.
Shinda kofia. Lakini cheki either way sky kama.
Songa hivi, songa hivi. Songa hivi. You are not safe.
Ah, umbwa nyinyi bana.
You are not safe.
Hakuna, sijasema kitu kama hiyo. Wanasema aje?
Wewe acha wewe bana.
Vitu vingine nayo haifai kuwa.
Tina sensation gani?
Ah ah. Kwendeni huko maumbwa nyinyi.
Msana.
Wewe.
Fuck you guys.
Ah.
I don't relate with whatever these guys are saying.
Wewe ndio unapata umekukuta huko na demu anakushika hapo hivi msana kushika matako.
Didi. Didi, oh, mimi kijana wa Didi.
See, Didi would have been
Karodi. Ama ni kadidi. Karoridi.
Didi would have been proud.
Didi naye ni mnoma chi.
The Diddler.
Didi ni mnoma. Eh, bucket list bana, niache kina story na bucket list.
Huyu ni G.
Kuna bucket list refu. Kuna vitu tu nataka kufanya.
Unaweza kudinya demu na ametoa kitabu anaweka tick.
Bucket ya black. Okay. Bucket. Endelea bucket. Bucket.
Sasa itabidi kuwe mweupe ama siku moja tutabadilika. Sasa Jamaa ameanza.
Wewe cheki kama kuna makeup artist unaweza nigeuza nikuwe light skin hata kama ni episode moja tu man. Ni DM tu bana.
Sasa tuseme tu amke kesho ukiwa light skin.
I remember.
Na itakuwa ngumu. Hata nyinyi mtatoroka.
Tuache tuseme.
Hatuwezi sema.
Juu kitu inaweza haiwezi happen, so labda tu tuseme.
Haiwezi happen.
Oga na jik.
Mimi naweza shtuka.
Lakini unaweza kaupuzi ukiwa light skin.
Wala sio?
Unajua pia mademu kwa hivyo kuna demu mweupe na kuna demu mrembo.
Hiyo nayo ni kweli bana. Na inafaa ikue ina mjue bana.
Si kila mtu light skin.
Cheki rudia. Acha nikushow, acha nikushow. Walai rudia tena.
Hebu rudia na nguvu na sauti.
Rudia tu kwanza. Nimekupea hata siko. Wewe rudia.
Oh, niachwe. Lakini ni ukweli mazee.
Hakuna. Ni kweli kuna demu mweupe na
Si ni ukweli.
Kubali tu.
Kuna demu, si kila mtu light skin ni mrembo.
demu mrembo. Sasa sijui uko mweupe unadhani tu ati ai.
Na pia si eti
Unaweza kuwa light skin lakini features ni za wiki. So wewe si mrembo.
Na sasa je, msichana ako na matako anadhani wewe.
ngoja kwanza features za wiki aje. Sasa nifanye.
Okay. Lakini kuna mbona wasichana wako na matako ati wanaingia kwa event free?
Sasa si bouncer akimuona amembao huko mjinga anamwambia wewe ingia.
Yaani sasa siku hizi wasichana
Alafu unajua mabosa ni wajinga. Sasa wanadhani nini kuingiza? Sasa nimenotice ni wajinga.
Hebu ongea na huyu mwenzako wenye mnachukia mabouncer pamoja juu.
Kuja tu show, kuja tu show.
Mimi naweza fungwa, mimi sitafungwa juu yenu mimi.
Sasa hakuna wanaingiza demu ako na haga. Unaona? Kwa event free wakijua waje unajua ati atampata baadaye.
Huyo ongea na huyo.
Aisi matako
Motherfucker, huyo demu hawezi kupea.
matako imekuwa gate pass.
Wow.
Eh.
Okay.
Come to think of it, wala unajua ni kweli.
Sana pass nao kwa gate. Sasa sijawaambia nimeletewa maua jana na msupa fulani. Nimeshangaa kwenye nitaiweka bana. Sitoke hapa hivi. Najua mzailetoa maua. Acha niweke hapa.
Cheki ujinga.
Hata mbona uko kwa set wewe? Hata hawajakuwa akikuona hata wajui difference iko wapi.
You know these flowers pengine uliletewa to pay tribute to your dying future.
Done.
Since you have none.
Mbona unakuanga mpuzi? Na unakuanga na wivu msee.
Lakini hii maua nayo inakaa aje msee? Kwani aliiba?
Je, ushiko na demu hizi anakuanga on.
Anakupigia deals msee.
Mko na yeye basi hivi na simu nne. Check check check. Weka hapo.
Hao ndio watu Interpol inatafuta. By the
Interpol.
nilitaki pia kuna mahali wako hapo ati ongeza G mwisho hiyo statement.
Asikia ni wewe.
Asijue ni wewe.
Ati nilipata Thika Road wapi G?
Ati sasa angalia huyo, chunguza huyo mwenye anasema ni God mazee. Huyo ni huyo.
Mimi hadi ukinitext na hiyo G tulipata wapi G? Ai, siku leo siku hata.
Mzee. Ai.
Uje.
Ni kama the other time tukipigia msanii ati wewe ni ule jamaa unauzanga. Ulisikia venye jamaa alikuwa ameogopa. Unampigia na namba mbili ati wewe ni wewe unauzanga bangi pale hivyo ni. Ai, hapana hapana.
Nani?
Nani nani, wrong number,
Nani?
Nani mimi hata sijui una
wrong number. Sio.
Hapo hadi unaongea unasongea hadi Kiuganda, Kirufiji. Ale ngatea. Wewe.
Nasikia tu msanii ako like, ai, wrong number, wrong number, si mimi, si mimi.
Alaye. Kasho fulani.
Alafu tuko like, hey bro, ni sisi, chill out, chill.
Nimeingia na jamii napenda mawaiter.
Unapenda mawaiter sana by the way. Hiyo tunajua.
Mimi napenda mawaiter. Sasa nimeingia zabe fulani nimechukua namba ya waiter.
Unachukua namba.
Zabe fulani Zabe
Sasa nilikuwa nimemngoja, nilikuwa nimewait.
Zabe fulani
fulani na ni Friday, si ni Friday. Nani hakuona?
Sasa venye nilichukua hiyo namba, huyo dem akanipe namba. Sasa mimi nikaenda kidhani sasa hiyo siku nyingine nikapiga hiyo namba. Eh bana, ilichukuliwa na ndume bana. Man, na unajua okay, huyu dem WhatsApp DP ni yeye. But mazee kupiga sasa ndume ikachukua iko like, wewe ni wewe, nimekuwa unasikia unapiga simu usiku.
Iza Bro, it could have been worse.
Azi, unajua nilifanya aje?
It could have been worse. No?
Na niliongea Kikamba kwa hiyo simu. Kikamba tu yani hivi nikamwambia wrong number.
Nye songe tu.
Lakini hukuwa na option msee.
Songe tu. Uko na option.
Lakini mbona huyo jamaa anadili yote?
Next time ujaribu kutumia kikisi.
Kwani watu mnakuwa na mademu warembo mnaboiki vipi?
Bede cheki hata kama uko na dem.
Lakini sikie sikie.
Sasa unachukua simu ya dem kwa nini?
Still
Si simu ni yake man.
Si wacha kae na simu yake.
Kwanza
Hautamuoa.
hey, kuna wale wanasemanga past 7 simu tunaanza sisi wote wengi.
akinipea namba ili kwa walai.
Hakuna msee.
Ai.
Kuna.
Maji
But they yo yo yo, listen listen, count your blessings.
Mbona ufanye msichana hivyo?
Ingekuwa mbaya. Juu watu tunaishi jiji every day tukienda sherehe unasemanga tu unaomba tu Mungu leo jioni kitu nitabag nipate tu iko na cheptenyi nipate.
Ai. Wallahi usiwe unaweza kupata ndio mziki tu.
Si ndio bro, unateremsha mkono unaguza kitu ngumu.
Eh, mtaa mbaya. Night club.
Ai.
Unaenda na dem bana, mnambao nyinyi wote kwa nyumba.
Hmm?
Kumbe umeleta Omondi kejani.
sasa cheki. Sasa ukipata demu amembao na wewe hapo unafanya nini?
Alafu anakuambia si wale wengine wanakuanga tu sawa na wewe ingiza tu huko nyuma.
Ashafunga mlango.
Ai, ai, ati wengine wanakuanga tu sawa.
Alafu mimi nitaingiza.
Ndio mtajua mapanga lazy dance.
Umbwa.
Alafu mimi nitaingiza, atakwambia hivyo tutajua.
Ati alafu unasikia nikwambia ni tani yangu.
Tani yako, tani yako, my goodness.
Are we taking? Hebu lakini kitu ni psycho man. Unajua kuna watu mambo hivyo.
Ai.
Wanaitwa shime.
Ai, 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 ai.
Shime.
Eh.
Maendelea.
Ni shina ni male.
Ngoja kwanza mwingilie
Ngoja kuna hii female.
Ah.
Hiyo sasa wewe utauliza mimi sijui.
Ngoja, she He female.
Si wako wako. Wako. Unadhani hao wanaume wanasema Chelsea ni timu kubwa?
Nakupiga kasi
Unajua sasa hivi Palmer amefunga.
Wafunga mdomo. Wafunga mdomo, mfunga kabla ya viatu.
Ah, kila mtu akuja na medali yake achampe.
Sipendi kuangalia football. Dem mwingine ananiambia akiendelea kuangalia football ataniacha. Unajua siku hizi nimekuwa rubber boy. Za settle msee.
Cheki tufanye hivi.
Sasa nimesettle.
Tufanye hivi. Angalia, unajua relationship si ndio tunacomplicate.
Siku sasa tuachie vumbi. You know, actually came to realize I'll be much happy if I never met you guys. Nyinyi ndio mmenifukuzia madem kadhaa. Ati huyu hapana, huyu hapana Viki.
Sasa
Sasa si
You should thank us.
shukuru man.
I thought cha muhimu ni bora niko happy.
Sasa
Ni ongeeni tu kuhusu Champions League.
hata Chemutai alikuwa anataka.
Eh?
Ongeeni tu kuhusu Champions League bana, na mnajua ninasikia tutafanya exams guys.
Exam ni January.
Sijafurahia juu sielewi mbona sisi
Ngoja kwanza. Wewe hujafurahia juu exams. Mimi sijafurahia juu exam inaisha 24th of nini? December.
unamaliza exam afu Yesu anazaliwa.
Exam ni January guys. Kwani hamna memo?
Ngoja, Yesu anazaliwa 25th ama 24th usiku.
Azimisa sijui, lakini sasa unamaliza exam aje 24th?
Aziniwe lecturer wewe wakati mimi nataka kusoma hutaki kunifunza, lakini wakati sasa mimi sitaki kusoma, sasa wewe ndio unasema mgomo wako imeisha.
So I was imagining if Joseph took a paternity test. Sahi. Joseph, you are not the father.
The father. Anaweza furahia?
Nikakaa.
Lakini he's not, anajua already sasa ana test nini.
Sasa anajua.
Alafu apate kumbe Mungu alimchocha. Joseph, you are the father.
Kuna alipitia tu hizo sperms at nini osmosis.
Joseph hakuipewa.
Hakupewa.
Ulimpea?
No, nini advice?
Wewe kwani
Ngoja, Joseph hakupewa hata allowance.
Nani alimpea?
unasomanga Bible gani eh?
Ah, Joseph hakuipewa hadi kakakwiki.
Kama Bible yako iliandikwa na Ivano Festo.
Lakini after Yesu amezaliwa hakupewa bado.
Maji.
Sawa, yeye kwenda Yesu alikuwa na brothers and sisters.
Hapana, si alikuwa na brothers and sisters.
Hawa wako Holy Spirit.
Ah,
Lakini Holy Spirit pia ni kaidi jibaba.
Holy Spirit ni mnoma.
Holy Spirit ilikuwa
Alipita kwa like akiwa tu pale anachila ah, mali safi.
ai. Holy Spirit ni kama.
Najua sasa mtu yote chance ya kudinya yule mmoja.
Hebu ngoja, Joseph aligongewa na Holy Spirit.
Yeah.
Lakini nilicheki yako ka clip.
Ndiye aligongewa na akaekelewa.
Nilicheki kako ka clip, so ati hizo scenario za Bible ati kama zingekuwa in our lifetime. So after Jonah amemezwa na nini? Na ile nini, na ile samaki, anakuja anapata bibi yake ako like, ulikuwa wapi siku tatu?
Na wewe.
Ati babe, sijakwambia.
Can you imagine?
Alafu ati bibi yake ako like, oh really?
Can you imagine? Siku tatu nimekwamba,
Ah, umeniona mandazi mandazi.
Ile na mataka yako.
lakini cheki. Si tukubali tu hizi vitu. Mimi nikupe explanation hiyo, kwani naweza kuwa nakudanganya? Ah, babe, naweza kuwa nakudanganya?
Ama Peter akiulizwa, Peter ile time Peter alikaa na Yesu ati huyu ni nani? Hai, hai,
Ai.
Ai ai.
nani, nani, nani?
Short hello.
Ai.
Ai. Achana na hiyo sasa.
Nani?
Wakati Samson alinyoa nywele. Cheki dread zangu ziko.
Babe, I can explain.
Na nani wakati aliuza Yesu 30 nini? There's a keg. Ai. Yes, nani ako na 30 pounds?
Ati guys, leta hiyo cup, leta hiyo cup.
Hello. Hapo akaenda akajinyonga.
Wewe unataka kuwatolea form.
Kile Bible inakaa.
Hapa nani?
Bible ni serious.
Kazi, okay, ni kama Sara akiangalia wakati huo ulienda kusacrifice Isaac, anahesabu kondoo zote, anaona ziko. Nani ameenda?
Eh?
Ile time Sarah bibi Abraham alienda kusacrifice Isaac.
Kuna mahali kulienda hivyo.
Ai. Yeah.
Ati nasikianga watu wanasema ati Moses alikuwa amekuja na 15 commandments, tano zikapasuka. Anaona hata ende hizo zingine. Acha wape tu hizi 10.
Okay, that explains a lot.
Juu kuna sikia dhambi zinafanyika siku hizi hata ziko kwa Bible.
Do I?
Ni kama hizo dhambi zilikuwa kwa hizo commandments zilipasuka.
Unasema nini? Juzi koti imeallow nini? Unaweza oa cousin yako sasa hivi.
Ati, zi, ati, and here
Ha?
Unaweza oa cousin yako bro.
Hebu nipe simu yangu nirudie mguu zangu fulani. Umeweza?
Unaweza bro, you are allowed to marry your cousin.
the High Court,
Koti ya wapi?
Ya Kenya, haiko Kenya.
ni High Court, High Court, High Court.
Unaweza waku zako.
As in imagine.
Alisema unaweza gonga.
Hata kuoa.
Lakini again, mimi I go by the, mimi naenda biblically. Hiyo ni incest. Mimi hamtaniambia, mnaweza ni convince otherwise.
Ya, hiyo ni hizi. Mimi ndo maana nakwambia kuna commandments zilipasuka na Moses akasikia wivu kurudia.
So he was like, and I present to you this 15 command 10 commandments.
15. 10.
So kama ingepiga ingine wa like ni 5, ni hizi, ni hizi ndio
Okay, 5.
Oya check, hizi ndio tumebaki, check, hizi ndio tutatumia wapi?
Cheki mazee, mimi siwezi rudi huko juu. Mimi nitaenda.
Na sirudi. Unazidai wewe ishia basi uchukue.
Lakini mzee kitambo alikuwa anachanga.
Kama ule Farao, ati let my people go, wapi? Waende wapi?
Wewe, mashisho yetu alikuwa anachanga.
Unajua cheki. Nani?
Utafanya nini?
Mafomu hivi.
Hakuna.
Wanaenda kakuota.
Hao nao hao walikuwa nje.
Mimi kwanza nimemwekea lawama bana. Sasa hii ningekuwa huko nikicheza na kina Madueke bana.
Huyo jamaa aliamua anataka kupigania uhuru. Hii ndio uhuru.
Watu wakikidnapiwa, guka yako mzee ndo alikuwa anatengeneza kambogi ka hiyo kijiji yenu. Walikuwa wanacheza futa.
Anaanza Kajeshi hapo.
Futa ya mapepa.
Unajua, unaona vile tumeongelea story ya incest. Mazee nimekumbuka kuna jamaa aliamua kuconfess. So huyu jamaa, sitaki kusoma historia yake yote. So huyu jamaa alikuwa kijana akiwa kijana, unaona? Sizi yake mkubwa kamsafisha raha. Kama wa mkono kaishia saa kamchwa kila kitu iko on. So jamaa akamwaje? Bibi huyu dem napiga mechi leo. Ha? Si nipige moja konk. Acha niongeze Viagra. Sasa jamaa akamwambia akanunua blue pills.
Viagra
Unaona? So mazee jamaa akapiga ngasa. Sasa amepiga dem, dem amwambia, "Cheki, I'm 10 minutes out." Yaani dakika 10 inafika. Yesu.
Niko kwa jam na kam.
Si kiasi kiasi dem anampigia na anamwambia, "Cheki eh. Huku hivi mvua inanyesha na wazazi wamerudi zamani."
Nasha kunywa Viagra.
Asha meza.
Akon.
Ako on mbaya, amembaa hapo hivyo na sweat kama ghasia. Ile bidii tu ameambia sister yake, "Cheki man."
Something must kill a man.
Si hata umeona.
Yes, ni kaya anamwambianga. Yes, sister yake anampea.
Unasema nini? Sister yake pia alimeza.
Ah, ya.
Alisema, "Ah, wewe bro uko mbaya. Acha nimeze kitu basi."
So ilidinyana hadi wakakufa ama?
Azi wako on. Sawa, kenye tu nimaliza ni ati hadi sasa bado wanadinyana.
Ilikuwa fun, walisikia iko on.
Lazima wewe sister yake alimwambia je dinyana. Okay.
Hajaisikia fiti.
Hajasikia fiti.
Yaani kusaidiana kibro.
Yaani sasa siku hizi, Sijui sasa Lakini wazazi wako.
Na wako na wazazi?
Wazazi wako.
Yeah.
Yeah, man.
Kwa hiyo kitu ni traumatizing.
Mimi imenishtua.
Sasa ndio mimi kinanishangaza
Mimi nadhani
Unakula dada yako live,
Si siku moja, si siku mbili. Unajua ni miaka ngapi, bro?
Mnakapitia huku nje wallahi. Fuck.
2 years.
Two good motherfucking years.
Wanadinyana bado?
Wanadinyana.
Okay, mazee, whether we like it or not.
Traumatizing bana. Huku nje shit ni kunoma.
Zinye safi, mimi ningefanya hivyo ningededi the next day.
Kula hata kuzo lakini usikule dada yako.
Eh, man.
Wewe mbona unakula kuzo wewe?
Una na wewe unataka kuzo yake. Kwani je?
Hata mimi.
I mean, kuna makuzo fine shit.
Hata mimi sitaki.
I don't know what part went wrong, but anyway.
Familia nyingine, familia kuma makuzo tu wanakuanga nje family side moja na family side nyingine wako ndani.
Side ya mzee.
Lakini wewe wiki hata wewe mkuzo wako anaweza kuwa temper hata kama ni wewe shwari. Guys, imekuwa fun bana.
Imekuwa true. Mazee is rough.
Najua jamaa wamekuwa wamekaa kwangu hii masaa ndio wapike supper huko, but mtu anakuwa dem. Mama ananiita huko kitchen.
By the way, oneshe mahali jiwe yangu ilifanya kazi.
Kuja.
Unaenda wapi?
Lakini mazee, wewe bungo hoja ati umesema ati dem yangu ati infection, maana ulikuwa serious.
Icon Podcast imekuwa true mazee.
Ila judge.
Like,
Nini wewe kwanza wewe.
Like, share, comment, maliza, maliza.
Maliza.
Maliza show.
Wewe acha nimalize. So guys, mimi ndo Icon 1 CEO, director.
Icon 4, Icon 4 ni wewe.
Subscribe, share. Turun. See you next time. Chat Netflix and chill na ama huko.
Please listen carefully.